Shalom mtu wa Mungu, neno la Mungu linakuja kutuonya sisi tunaowaita wanadamu wa hapa duniani baba, eti sababu ni baba wa kiroho, eti baba wa kiroho. Wachungaji wanaanza itwa madadi, wengine ni wapapa wa dunia, wengine ni wababa wakubwa sana, lakini Biblia inatuonya watu wa Mungu tusiwaite watu hapa duniani eti ni wababa. Unaye baba mzazi wako anayejulikana aliyekuzaa. Alafu sasa makanisani, kwa hali ya kiungu, kwa hali ya kiroho, tunaye baba mmoja ambaye ni Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo ndiye baba peke yake. Watoto wa Mungu, kondoo za Bwana, tumepotea, tumepotezwa, tunashushwa mahali pabaya pa kumpatia mwanadamu heshima ya Mungu. Mungu anakatala, na leo anataka nikuambie kwamba heshima yake Mungu usimupe mwanadamu. Anayestahili kuitwa baba ni Baba wa mbinguni. Mungu atusaidie sana. Hii Mathayo 23 mstari wake wa 9 anasema nini? Wala msimuite mutu baba duniani, maana baba yenu ni mumoja aliye wa mbinguni. Kinyume cha baba yako mzazi, hakuna baba wa kiroho. Hakuna, Biblia inasema muite watu wa baba wa kiroho. Hapana. Alitia pale katika Waefeso 4:11 pale aliwatia wamoja kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa walimu. Unasikia? Aliweka hivyo. Hakusema wengine ni wa baba, wengine njo wa dadi. Hakusema hilo neno. Hayo maneno tunayatoa wapi kama sio upuuzi na ujinga na kupotezwa? Inaanzaka tu pole pole, dadi, baba, inaanziaka kubaba, baba fulani, baba fulani. Shibote tulikuwa hivyo, lakini saa hizi tunapoendelea kusoma maneno ya Mungu yanatuonyesha kwamba tusimuite mutu duniani eti juu ni baba wa kiroho. Hakuna kia baba wa kiroho. Baba wa kiroho ni mmoja, ni Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu aliyetuzaa sote, akatuzaa sote katika roho. Acha tuone hiyo mahali katika kitabu cha Waefeso hapo, Waebrania. Acha tuone Waebrania 12. Waebrania 12 mstari wake wa 9. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba. Hii baba yenyewe anaandika hapa, anaandika kwa herufi ndogo. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi afadhali sasa kujitia chini ya baba wa roho. Unasikia? Na hapa wanasema nini? Baba wa roho. Hii baba wa roho wanaandika kwa herufi kubwa. Maanake huyu ni kumaanisha kwamba huyu ni Mungu. Afadhali sasa tujitie chini ya baba wa roho zetu na kuishi, maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili atushirikishe utukufu wake. Baba wa rohoni sasa anaona ni vema atusogeze karibu naye ili atushirikishe katika utakatifu wake. Unasikia hapa? Baba wa roho na ile baba wa kiroho, ile kiroho nayo nilitokaka kwanza wapi? Baba wa kiroho. Kiroho sione kama ni kiroho gani hicho. Unasikia maneno tu yenyewe haeleweki. Hapa anasema baba wa roho ambaye ni baba wetu muumba mbingu na nchi. Huyo sasa ndiye wale wazazi wa dunia, wa baba wa dunia walitulea, wakatuongoza, wakatusaidia, lakini sasa saa hizi tunasogelea sasa baba wa roho ambaye ni Mungu muumba mbingu na nchi. Mungu ni Mungu wa wivu, watoto ya Mungu.
Binaanzaka tu polepole, baba mchungaji fulani, baba mchungaji fulani. Sasa leo haiko tena hata baba, inakuwa daddy juu maana Kiingereza njoo kenye kinakolea. Bachungaji hapana kufurahia kwa watoto bana batoto benu abo batoto benu bakiro bana baita ba daddy. Uko najipatia probleme na Mungu. Mungu ni Mungu wa wivu. Mungu apendake sifa yake aigabulane na mwanadamu. Mungu iko juu sana, ye ni baba wa ulimwengu mzima. Kuna wale ambao wanapashwa kumuita ndugu. Ita mwenzako ndugu katika Kristo. Kuna hivyo vipaji vya unabii, kuna hivyo vipaji vya wengine ni walimu, wengine ni wachungaji, wengine ni wainjilisti. Sasa yule ambaye anapashwa kuitwa baba katika hao wote ni nani? Unakuta kuna mmoja tu anapita anajipandisha, yeye ndio anakuwa baba wa batu yote. Kama vile leo wengine wanasema papa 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 papa. Hakuna kia papa. Hiyo yote ni udanganyifu na kupoteza watu. Lakini unapoangalia katika kitabu cha Isaya hiyo, utaangalia namna gani shetani alijiinua hafu akashushwa mpaka shimoni. Unapojiinua na jitia juu kwenye kiti cha Mungu, Mungu atakuteremsha, atakushusha shimoni. Na wewe mwenyewe uko unaendelea kufatana kwa upuuzi, kuendelea kuita watu baba, na wewe huko huko, sababu wewe ndio biko banapoteza. Hapana kumuita mutu mutu bumutu, hapana kuita mutu baba eti ni baba wa kiroho. Baba wa kiroho ni Mungu, hakuna mwingine wa kumuita baba. Anasema wala msimuite mutu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Mungu atusaidie sana na atupe hekima. Tuko tunadanganyiwa, tunashushwa kuzimu. Ndio maana wengi biko banaisha kuzimu, na japo tuko makanisani, tuko ndani ya makanisa, tunazania tuko tunatumikia Mungu, kumbi tulishaenda kuabudu watu. Wengine banakuwa banapitiliwa viti vya enzi kule mbele, kiti kya mchungaji, kiti kya dhahabu, kiti kya diama, kiti kya enzi, banatiliwa kule mbele viti vya enzi, eti ni bababa. Bengine bananyanguliwa kubipoyo, bengine banabebewa aye namna gani? Yesu alikuwa mutulivu. Yesu alikuwa anashuka, hakuna benye walikuwa banamwabudu bamutie yulu, bamutie yulu. Alikuwa anakatala sifa, anasema wa kuabudu ni mmoja, hakuna aliye mwema ila moja, ni Baba wa mbinguni. Na kila wakati Yesu yeye peke hapa duniani hakuwa anapenda bamutukuze, alikuwa anatuonesha mumuite njoo Baba. Mnaposali museme Baba yetu uliye mbinguni, anatuelekeza tu kwa Baba, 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 Baba yetu uliye mbinguni. Unaona, hata naye anapoomba hakuna siku alijiomba aseme mie Yesu, alikuwa anasema Baba, Baba, Baba. Anatuelekeza kwa Baba aliye mbinguni. Kwa nini ujiite baba? Kwa nini uite mutu baba? Kwa hiyo rudilia pale kama utapenda kusikia shauri. Na wengi tunaangamia kwa kukosa kusoma maandiko na kuyatafakari, na tunapoyasoma tunapitapita yulu na tunaona vinaishia pale. Kwa hiyo Mungu wa mbingu atusaidie, na damu ya Yesu Kristo ikufunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.